Are you ready? Piga makofi kwa Mr.
Yes.
Right number 2. Huyu hapa.
We. Hey. Mama. Hey.
Hey. Mwamba huyu hapa. Mwamba, hi. Hi. Yeah. Aha, aha. Aha, aha. Aha, aha. Yeah.
Ah.
Aha, aha.
Jamaa wa mipango.
Ngoja ngoja kwanza.
Mwamba huyu hapo.
Garabi, unamkumbuka kwenye mieleka Omaga?
Eh. Omaga.
Wa kwenye mieleka.
Eh.
Ah.
Uh-huh.
Jamaa wa mipango huyu. Yuko vizuri.
Yeah.
Warembo msiniangushe.
Muangalie ni usoni na yeye. Bro, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Karibu sana kwenye stage ya Mr. Right.
Shukrani sana.
Wakati unapita kuangalia umemwona yule ambaye mnahisi mnaendana?
Ya, nimeshamuona tayari.
Nenda kamnongoneze baf G pale.
Wow.
Kamnongoneze baf, mpango mzima. Pigeni makofi Mr. Right number 2.
Wakati anakwenda kumnong'oneza kwa faida ya warembo wetu, nikimwangalia kwa haraka haraka, angalia anavyotembea, anaonekana pesa sio geni kwake.
Anajiamini.
Jamaa ana hela, jamaa yuko vizuri, naamini. Mambo
Poa kabisa.
we. Hebu geuka nyuma kidogo.
Hakika.
Wakuone. Wageukie warembo tena.
Aha. Aha.
Jamani mmemuona.
Aha. Mai, naomba nipe sifa za watu wa aina ya Mr.
Msiniangushe.
Right huyu hapa.
Mpe, mpe.
Sifa nipe wewe.
Mimi nimpe.
Eh.
Wewe ndo mwanamke.
Wanapenda hawa watu.
Eh.
Ya kwanza, ya pili.
Kwa kulia hawa wakikasirika.
Wakiwa wanafanya nini wanalia?
Wakikasirika.
Ah.
Utasikia yani mimi unanifanyia hivi ni kwa sababu ya hiki kimo. Which is nice. Tunakupenda.
Lakini wanakuwa wana hasira sana watu.
Karibu.
Asante sana.
Si ndio maana mwisho wanalia.
Ah.
Umempata chaguo lako.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante.
Upo tayari kwenda kulala naye kitanda kimoja, kumhudumia chakula cha roho na mwili?
Yes, niko tayari. Sana. Vyote anapata kabisa.
Kweli?
Yeah.
Unaitwa nani? Tuambie kipenzi.
Subiri kwanza Mai, subiri kwanza.
Ananipa raha.
Hey.
Warembo anakupa raha.
Acha tu.
3, 2. Warembo wanasemaje? Mishi amebaki bwana. Vitu vya mishi hivi.
Mishi shiki hapo hapo.
Eh? Viti vya mishi hivi, vitu vya mishi hivi. Ni mishi peke yake au kuna mwingine? Eh?
Ni mishi tu.
Mishi peke yake? Okay. Sawa. Haya, Mai, uliza maswali yako.
Unaitwa nani?
Naitwa Kavumba Rajabu.
We unaishi wapi Kei?
Mimi naishi Bunju B.
Umejenga huko mjengo wako mwenyewe au umepanga?
Nimejenga mwenyewe.
Unaona mambo haya. Haya, kwa hiyo unatafuta mama mwenye nyumba.
Hicho ndo kilicho kimebakia.
Una umri gani mkubwa?
Naam.
Una umri gani?
Na miaka 31.
Bado kijana kabisa.
Kwa wiki unanyoa mara ngapi ndevu zako hizi?
Sina muda maalum kutokana na majukumu yangu ya kikazi. Yes.
Okay.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza mimi ni mwigizaji wa filamu.
Okay.
Lakini kazi ya pili mimi ni mfanyabiashara wa mchele, natoa Mbeya naleta Dar es Salaam.
Asante.
Amefanya na mchele.
K kama K.
Asante.
Okay. Sasa mimi nataka Kisoli mpe scene. Jamaa aonyeshe kipaji chake hapo.
Nimpe sini.
Mpe scene, yeah.
Sasa wewe si mwigizaji? Jifanye kama vile umemfumania mke wako unayempenda.
Mtume.
Utafanyaje?
Bwana atalia huyu.
Sasa ndo wako hapa, wako hapa umewakuta, umefungua mlango pa. Haya, umenikuta sasa. Mimi ndo umenifumania.
Mimi nafikiri tu Mishi njoo. Mishi njoo. Mishi njoo, make awepo na mtu aliyemfuma.
Lazima Kisoli afumaniwe na mtu.
Ehe.
Si mfano.
Afumaniwe na mtu haya. Haya.
Kisoli nenda basi.
Ndio umemfumania Mishi hapo.
Na Kisoli.
Umeshamaliza nani script yako?
Asa, yani na mimi ndio tu hapa na Mishi.
Eh?
Ndio wewe uwe na Mishi.
Garabi, hebu sema vizuri, zimeni taa basi eh?
Haya, amekufumania wewe na Mishi. Na yeye ndo mume wake.
Ewa.
Haya, wewe na Mishi mwepo hapo.
Njoo basi sasa hapa tumesimama tu basi eh.
Mmesimama.
Sasa hivi script
Mnaongea
Haya.
imebadilika kidogo director.
Haya, kwako Mr.
mambo yenu.
Right. Ndio umeingia pap.
Bibi mtoto mzuri.
Yes.
Mume wako si chochote. Kwanza akitokea hapa mfupi yule nampiga kama nini. Semaje, achana naye yule mtoto mzuri. Niambiaje? Pesa iko hapa. Utampendaje yule?
Mishi, hatusikii sauti yako.
Eti Mishi.
Kwa kweli.
Unanipendea nini mimi?
Nimependa ndevu zako zilivyokaa.
Mr. Right anapiga mtu jamani.
Ondoa shaka. Mimi na wewe tuko nawe. Hata akitokea hapa usihofu. Mimi namudu yule mtoto mdogo tu.
Fumaniwa.
Eh?
Ushafumaniwa.
Na nani? Mwana kabisa mwana anacheka. Anafurahia.
Je, ndio umefumaniwa?
Huyu ndio mume wako? Mwana analia.
Kaanza kulia. Jamani.
Oya. Brother.
Hey.
Unajua mimi mwana mwenzako eh? Alafu na moyo wa nyama brother. Moyo wangu sio chuma. Napitia maumivu makubwa sana kwa mwanamke ambaye nampenda na mgharamia.
Huyu sio saizi yako. Sio saizi yako huyu. Wewe unaona unaenda naye wapi huyu? Wewe si kama mlinzi tu. Mbona ameanza kubadilika rangi?
Cut.
Kimeumana, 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 kimeumana.
Thank you, Mishi. Ila hivi kweli unamfumania mkeo, unafika hapa unasema bro. Bro. Yaani unamfumania mkeo unasema bro.
Anaitwa yes.
Unatetema. Walikuwa uingie na kichwa moja kwa moja.
We. Mimi nilijua Kisoli
Mr.
Ndio maana hata hawajashtuka.
namuona chini.
Garabi, kwenye mahusiano sio kila mmoja anapokuwa anafumania lazima akapigane akafanye chochote, unajua?
Hey. Hey. Tunatofautiana reaction.
Yes, au kuna unajua unaweza ukachukua reaction la kwenda kumvamia mtu alafu ndio ukadhulika.
Ukapigwa wewe.
Hujui yule mtu kajipangaje. Alafu sio kila mtu anaweza kafanya reaction la kupigana tu. Yaani kuna kila mtu ana aina yake. Yes, mimi nimeumia. Huenda pesa maamuzi yangu mimi ni kumwacha. Kuna wengine ambao tukiachika tunaachika kweli kweli. Huwezi kwa force mapenzi.
Wewe.
Kwa nilichokifanya mimi hapo ni kuona, afu baadaye sasa sito force mapenzi naamua kuona.
Pigeni makofi K, by the way, safi.
Wow.
Okay. Nimependa reaction yako, ile facial expression, so nilitegemea kikubwa zaidi ya bro. Sababu ile
Kwa kweli. Yani
nilitegemea? Yeah.
nilijua angembeba Mishi aondoke naye.
You know. Ulijua?
Angembeba Mishi mkewe aende naye. Mtazamaji, huyo ni Mr. Right namba 2, Mr.
Mr. K.
K. Mr. K.
Ya, Kavumba, naam.
Kavumba, matarajio yako ni yapi ukimpata leo mrembo mmoja hapa? Uchumba wa miaka 10 au unaoa fast?
Matarajio yangu mpaka nimefika mahali hapa ni kutafuta mke halali kabisa. Nitafuta mke wa kwenda kuoa kabisa.
We una watoto?
Ya, na mtoto mmoja.
Anafanana na wewe eti?
Naam.
Huwa wanadamu kali hao lazima afanane na eti anafanana na wewe. Mtoto wako huyo mmoja anafanana na wewe. Lazima, lazima. Copyright.
Yani unavyoona mimi ndivyo alivyo mwanangu.
Wa kike wa kiume? Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Mama.
Hiyo inabidi asome sana tu kwa kweli tu.
Mama.
Na warembo tulionao ni 12.
Mmoja amewasha taa.
Tunaamini mmoja atakwenda kuwa step mother wa mtoto wa K.
Mishi amewasha taa kati ya 12 11, taa zao bado zimezima. Yamkini wangependa kufahamu kuhusiana na swala la mahusiano.
Wow.
Mr. Right, Brother K, Brother Kavumba, imekuwaje? Unafanya biashara, una mjengo Bunju, una vipaji kama hivyo, lukuki, uigizaji and all that. Ilikuwaje mpaka leo upo single na upo kwenye stage ya Mr. Right kutafuta baby?
Ya, kitu cha kwanza mwanamke nilokuwa naye ndo ambaye nimezaa naye alikosa uvumilivu kwa sababu kazi zangu hizi mbili zote zinanipa ubize. Kazi ya kuleta mchele kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ni kazi ya kusafiri. Kwa hiyo unaweza ukasafiri kwenda kusubiria mzigo almost wiki, wiki mbili, unakuwa uko mkoani. Kwa hiyo alishindwa kuvumilia katika swala la mimi kutokuwepo muda mrefu. Lakini jambo la pili, labda katika swala la kuigiza, sometimes unakuta unaenda labda location, nahitajika nikafanye kazi ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo hicho kitu alikosa uvumilivu, lakini baadaye alichokiamua yeye ni kutafuta maisha yake. Maisha aliyochagua yeye ni kutafuta kazi Dubai.
We.
Huu ni mwaka wa 3 yuko Dubai sasa hizi. Alipata kazi akapanda ndege akawa ameenda Dubai kufanya kazi za ndani. Kilichonifanya nije hapa kutafuta mchumba au mke kabisa, kama nitakuwa nimepata, ila na imani nitapata kwa sababu warembo wako wengi. Ni tayari na taarifa naye kwamba ameshazaa na Mwarabu kule na ana maisha yake tayari kaanzisha kule. Kwa hiyo kurudi haitowezekana na ana maisha yake mengine. Yes.
Asante. Ana.
Garabi na Kisoli. Nimekumbuka Harmonize naye pia anatafuta mchumba.
Ah, tamleta hapa.
Alafu unajua ukimuona huyu anakuja kama Harmonize fulani hivi.
Yes.
Eh?
Kimo. Vichwa
Konde Boy.
kabisa.
Si unaona hata ile utembeaji ule. Ukonde boy upo, omboi.
Harmonize. Harmonize bwana anatafuta mchumba. Hii ni baada ya penzi lake na Kajala Masanja, Mama Paula, kuvunjika rasmi. Na mfanyabiashara asili ya Kitanzania anayefanya biashara zake kule China, yeye ndo amevunja penzi la Kajala na Harmonize. Asikwambie mtu, wameachana kabisa, si kwa salamu wala kutumiana message za emoji wala asante.
Wewe. Jamaa yuko China.
Hii ndio Dar es Salaam bwana, na hii ndio hello hello.
Story ya mahusiano tumesikia ya Mr. Right, si ndio?
Unataka kumuuliza nini Ana?
Ndio.
Nitaka kumuuliza Ana. Asante Kisoli. Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka sasa hivi hujamwachia taa Mr.
Jambo.
Right?
Kiukweli kwa upande wangu mimi huyu kaka sijamuelewa. Cha kwanza sipendi watu wafupi, wanene. Simwezi mimi.
Wewe unapenda watu gani?
Ngoja, watu wafupi wana shida gani? Watu wafupi wana shida gani?
Au mimi siwawezi bwana. Watu wafupi wapo sexy sana.
Hawawezi vipi?
Eh?
Watu wafupi wapo sexy sana. Napenda mwanaume ambaye yuko sexy sana.
Hawapo sexy.
Ndio watu warefu sasa.
Kiasi, sio mrefu sana, mrefu fulani hivi hapo na body fulani hivi.
Bodi lile pale.
Huyu hapa ana kitambi pia mnene, yani mnene simwezi, afu pia mfupi, sio mambo yangu.
Kwani We wana urefu wao hawa, wana urefu wao.
Sawa, lakini kimuonekano mimi.
We unamtafuta mwanamume asiye na afya wa nini?
Jamaa amesikia kitambi, amesikia kitambi kaurudisha tumbo ndani.
Raha ya mwanamume ana kifua, ana kitambi.
Wewe hebu pumua usije ukafa bure, jiachie bwana.
Mimi achia wadada siku hizi wanatafuta mwanamume aliyeshiba, mwanamume ana kitambi, mwanamume ana kifua, mwanaume ana
Ana anaferi wapi?
Mai.
hela, daba daba, chisi.
Ana vipi? Kama tajiri hapa.
Kama tajiri hapo.
Kama Big Bab.
Mai. Hivi Hadija wewe?
Bora Hadija. Hadija unasemaje?
Kwa jinsi nikimwangalia tu juu mpaka chini, sio vitu vyangu.
Vitu vyako vikoje?
Mimi napenda mtu mrefu, maana mimi mwenyewe mrefu, tolu kama unavyoniona.
Saizi hii, si ndio vitu vyako hivi?
Kiswahili mbona unachuchumia?
Unaifuata huko huko.
Okay, sawa. Fresh.
Okay.
So, Mai, Kisoli.
B.
Huyu bwana tumempambania vya kutosha. Nafikiri ni time sasa tumuite Golden Girl. Hapana.
Hamna Mishi.
Bado reaction.
Hamna Mishi hapa aliwasha na tujamuuliza kwa nini amewasha.
Hem tuhesabu reaction hii baada ya story yake.
Alafu ndio tuone.
Sawa.
Alafu tuone kama Mishi anabaki kwanza, si
Sawa. Sawa
Sawa.
ndio?
kiongozi.
Sawa.
3 2 3 2. Mishi kaondoka. Haya. Kwa nini aliwasha na kwa nini amezima?
Kwa nini uliwasha mara ya kwanza?
Kwanza kabisa wakati anaingia niliona mtu fulani hivi, yani anajiheshimu, ana uwezo, yani atanihudumia vizuri. Pili, nilikuwa nataka vitu tofauti. Kama nilivyokuambia, nimedate na watu warefu tu, sijawahi kudate na mtu mfupi.
Ukataka kuonja kimo hicho.
Yani nikajua labda watu warefu wana matatizo, nichukue labda tutadumu.
Watoto wana bahati hawa.
Ehe, sasa kicho kufanya uzime sasa hivi ni nini?
Mwigizaji, siwezi date mtu anaigiza.
Kwa nini?
Utaki mambo ya bongo sinema?
Nana, siwezi.
Utaki bongo movie?
Wana shida gani waigizaji?
Eti
No, mimi sitaki tu mwigizaji.
We uigizaji dili jamani.
wana shida gani? Si ni kazi tu.
Ndio, lakini mimi sitaki. Bora uniigizie lakini sijui kama wewe mwigizaji.
Okay, mwimba muziki
Afadhali, lakini sio mwigizaji.
au kwamba anaweza kukuigizia kwenye mapenzi yako?
Kwenye maisha ya ukweli.
Anaweza kaigiza.
Yeah.
Amishi hajajua tu kitu Kisoli. Uigizaji ni moja kati ya talanta ambazo zinaingiza pesa ndefu mno.
Big time.
Uigizaji, wanamuziki.
Hey.
Mishi, shida iko wapi mama? Tupe sababu ya msingi.
Huyu atakuwa mkweli.
Yani tokea naanza kujitambua, nilishasema siwezi kudate na mwigizaji kwa sababu nilishaona mfano kwa mama yangu mdogo, yalishamtokea, alikuwa na mwigizaji akaja kumkutani akawa anaigiziwa hadi kwenye maisha ya ukweli.
We. Okay.
Kwa hiyo kama nimekula kiapo, siwezi kudate mwigizaji.
Kwa hiyo mtu kama Steve Nyerere akija kwako anategemeza uso.
Hawezi.
Mama.
Steve Nyerere unajua mstaafu yule, tajiri.
Ana hela ndefu.
Siwezi date mwigizaji.
Haya, mfano huyu akisema abaki na biashara ya mchele tu, uigizaji aache.
Aache uigizaji.
Tayari anayo hiyo talanta.
Hello.
Yaani kwa kama akiwa nayo tu tatizo hilo.
Siwezi.
DJ Buff. Taa zimeondoka zote na Golden Girl wetu tunataka tumfahamu sasa.
Yes, sir. Alimchagua Husna bwana.
Wow. Husna, mbona umeangalia chini kwa haraka haraka?
Husna njoo huku.
Jamani, Hongera sana Husna.
Njoo. Njoo mbele. Mpigeni makofi Husna jamani, namba yake imetoka.
Wow. Angalia anavyomsaminisha jamani.
Mashallah.
Kama Harmonize na Kajala.
Msogelee, msogelee mwenzio. Msogelee. Msogelee, usiogope.
Ama
Okay, bro.
Husna msafi.
Husna ndiye ambaye ulimchagua, si ndio?
Ndio.
Bado yuko moyoni ama sio shida zako tena?
Yuko moyoni kwa sababu nimemchagua.
Okay.
Yeah.
Takupa dakika moja zungumza na Husna. Mshawishi uondoke naye.
Tupa karata.
Samahani Husna. Katika maisha yangu nimekuchagua wewe. Sijaona mwanamke mwingine tofauti na wewe. Please. Uzuri wako ni fahari katika maisha yangu. Uzuri wako ni fahari katika maisha yangu. Nakuomba nipe nafasi. Nitakuwa mwanaume bora katika maisha yako. Nitahakikisha kila kinachohusika kwenye maisha yako kitakuwa juu yangu. Nipe nafasi. Mimi nitakuwa mwanaume bora sana. Sitohakikisha unateseka tena kama huko ulikotoka. Kwa nakuomba sana mama.
Wow.
Mimi ni mwanaume ambaye kwanza najitambua. Alafu katika vitu ambavyo ulivyo navyo, kwanza ni uzuri ulionao.
Wow.
Wewe ni mzuri sana. Hauna kasoro mama. Ndio maana nimekuchagua. Macho yangu yanaeleza ukweli juu ya upendo wangu kwako. Tafadhali nipe tabasamu la moyo wako ili niweze kukupenda zaidi. Natamani kukupenda na kuishi nawe milele. Sitaki kuwa mpenzi tu wa kupita. Nahitaji kuwa mume bora na wewe mke bora katika maisha yangu. Wewe ndio umebakia tu kwenye kutawala moyo wangu. Tafadhali naomba pokea hisia zangu.
Maneno matamu, mazuri.
I say, unajua jamaa alipokuwa anaongea nilikuwa naona yule nanili Jack ya Titanic. Namuona jamaa alipokuwa lover boy.
Yeah.
Kweli jamani, jamani kweli usimjaji mtu kwa mtazamo.
Safi.
Nanili Husna wasemaje?
Husna, sound zote hizo ni kwamba zinaingia zinatokea huko ama zimeingia moyoni? Sipatie mic Husna.
Unaona anavyoshika mikono imeingia.
We Husna, wewe usichezee bahati.
Mshikie mic tumsikie.
Usichezee bahati Husna.
Msogezee mic.
Husna anapendwa jamani.
Nashukuru kwa kila kitu, lakini hapana, siwezi kuwa na yeye.
Kwa nini? Mpe sababu.
Eti kwa nini bwana usifanye hivyo?
Eti
Sio type yangu. Mimi napenda mwanaume
Mbona ni kiumbe hai huyu.
Na type yangu,
mrefu.
wewe Husna una type gani jamani?
nina vitu vyangu.
We type yako ni aina gani?
Malizeni mambo. Mbona we?
Mimi napenda mwanaume mrefu mweupe.
Atavaa viatu virefu kama vya kwako mtalingana, ehe.
Sasa jamani, kwani wewe huoni mwenyewe?
Wewe si umevaa viatu virefu. Umevaa viatu virefu. Kuwa na utu.
Alafu kuna sehemu mtalingana tu huko ndani.
Sio yani huyu mkilala mnalingana, anakuzidi hadi urefu mkilala.
Lakini mweusi.
Unajua kumwambia mtu kwamba sio type yangu sio neno zuri.
Tupe sababu. Yaani kitendo cha wewe kuzaliwa hapa Dar au ukazaliwa mkoani ukaja hapa Dar kwa kutana na kijana Mnyamwezi kama huyo. Tayari nyinyi ni type moja. Uongo uongo? Tupe point. Nini shida usi?
Point, mimi napenda mwanaume mweupe.
Mikorogo imejaa jamani. Sasa hivi vile vilotion vya kuglow.
Ndio
Kisoli. Garabi.
unataka mtu shombe shombe kama mimi?
Eti.
Lakini wewe mfupi.
Nani?
Naam.
Sasa mimi ni mrefu kwa huyu lakini hali ni mbaya zaidi upande huu wa Gaza.
Njoo simama. Wewe. Wewe umemzidi urefu?
We. Heshima.
Inategemea Mr. Right amesimama na nani.
Yeah.
Okay.
Akivua viatu by the way of course
Mnalingana.
For sure.
wanalingana. Na sembuse jamaa akamzidi urefu. Ukivua viatu.
Hapana, bado mimi mrefu kwake.
Kuna maisha baada ya urefu.
Unasemaje?
Sema.
Unasema? Ah. Haya basi fresh, umekataa tafanya. Mrudishie mic yake. Mpigeni makofi Husna.
Kwa kweli.
Asante sana. Namba yako ilitoka lakini haijawa risk bro.
Naam.
Tumekusikia, yamkini kuna binti ambaye anakuangalia ama kuna mama ambaye anakuangalia, akitoka hapa anahitaji akupate.
Kwa kweli.
Weka taja basi namba zako za simu.
Naam.
Namba zako za simu ambaye anakuangalia.
Kuna watu
Unaweza ukapata huko mtu
Ah, okay.
Huko huko.
duniani.
Taja namba yako ya simu.
Yeah. Kwa mawasiliano yangu ya simu ni 0625 45 94 35. Lakini ninaombi kwa wanayenitazama na mabinti walioko hapa.
Ndio.
Issue kubwa imekuwa ni kasoro ya muonekano wa mtu. Ila kiukweli mapenzi yako moyoni, hayapo katika muonekano wa nje.
Yeah.
Asante.
Hicho ndo kinachowafanya hicho ndo kinawafanya mabinti wengi wanateswa kwenye mapenzi kwa sababu wanatafuta magentleman, wanaume ambao wanawataka katika muonekano.
Umeona?
Muonekano.
Kwa mwanaume anaona kwamba mimi ni mrefu mweupe, ngoja nimfuate Husna. Husna akikubali hajienda kwa mapenzi kwa sababu yeye ndo ana muonekano Husna anautaka.
Bro, njoo chukue zawadi, njoo chukue zawadi. Njoo chukue zawadi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.